Mgomo wa magari unapoendelea kwa siku ya pili mfululizo kutokana na bei ya mafuta, huku changamoto nazo zikiendelea kuenea kwa vitu mbalimbali zikiathirika. Mgomo huo umeathiri pakubwa shuleni. Katika chuo kikuu cha Topmax Training College masomo huonekana kutoendelea kama kawaida na madarasa kukosa wanafunzi.
We've experienced a lot of absenteeism of students attending their in-person sessions. Also, the teaching staff, that is the lecturers, some of them lacked means to access the college, including those who have their personal means due to fear of unknown.
Wanafunzi ambao tumezungumza na wao wameeleza bei wanayogharamikia kulipa na kusema kuwa imepandishwa maradufu kutokana na ile waliokuwa wakilipa hapo awali.
Maandamano ina affect shule yetu kwa kuwa hatupati nafasi ya kuja shuleni kwa sababu tunatumia gari ya kusafiri kuja shuleni, lakini sasa kama hakuna magari inatuzuia kuja shule kuattend ma classes.
Pia wameeleza changamoto wanazopitia kutokana na wanafunzi kutokuja shuleni.
Wanafunzi kutokuja shule itafanya the limit of ya kusoma hata mahali tulikuwa tushafika, it will make us go back again just because of the student wenye wako outside, and it will bring the studies down, not the way we were tulikuwa tushafika place fulani. So maandamano imeleta a lot of issues, a lot of challenges.
Pia mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Topmax James Thuranira ameeleza changamoto wanazopitia wanapofunza wanafunzi wachache. Vile vile, Thuranira ameongeza na kusema kuwa akiwa kama mwalimu mkuu huathirika pakubwa kutokana na walimu wengi wao kutokuja shuleni na wanafunzi kutokuja. Maombi yake kwa waziri wa nishati na usalama ni wawe na kikao na madereva ili kumaliza mgomo huo.
A productive discussion so that this strike comes to an end, because it's paralyzing a lot of things as well as affecting the entire economy of the country.
Mgomo huo unapoendelea, maombi ya wanafunzi kwa Rais William Ruto ni kusikiliza matakwa ya madereva na kumaliza mgomo unaoendelea. Nikiripotia runinga ya Topmax, jina langu ni Duncan Mbolu.